Tupo hapa kwa lengo la kuwaelimisha kuhusu umuhimu wao katika jitihada za kimataifa za kulinda tabaka la ozoni. Tabaka la ozoni limeonekana katika miaka kuanzia ya 70 kuathirika na kemikali au gesi zinazotumika katika vifaa ambavyo nimevitaja. Na kitu ambacho kinapelekea tabaka hilo kupata changamoto ya uharibifu ni namna ambavyo mafundi mchundo wakati wanahudumia hivyo vifaa na kuachia hizo gesi angani. Jumuiya ya kimataifa baada ya kugundua changamoto hiyo na kemikali zinazotumika katika kuhudumia hivyo vifaa ilikuja na mkataba au itifaki ya Montreal inayohusu udhibiti wa hizo kemikali. Tanzania ni nchi mwanachama wa mkataba huo na tumekuwa tukichukua jitihada mbalimbali ikiwemo kuwajengea uwezo hao mafundi ili wakati wanahudumia hivyo vifaa wahakikishe kwamba hizo gesi haziachiwi angani.
Miaka 60 na 70 wataalamu wa anga za juu waligundua tundu kubwa katika nchi ya kusini likijulikana kama ozone hole. Tabaka hilo la ozone kazi yake kubwa ni kukinga mionzi mikali ya jua isifike duniani. Tunafahamu madhara ya mionzi hiyo ya jua inaweza kusababisha magonjwa kama ya kansa ya ngozi, mtoto wa jicho, lakini pia kuathiri viumbe maji. Kwa hivyo tuna wajibu wa kutunza tabaka la ozoni ili tuweze kulinda mazingira yetu.
Tumekuja katika semina hii ili tuweze kufahamu vitu mbalimbali ambavyo hatujavifahamu mpaka sasa hivi, vingine vya mfumo wa kisasa, kuna vacuum.
Baada ya kupata elimu tumetambua kwamba kuna gesi ambazo zinaharibu ozone layer, ambayo na hizo gesi sasa ndo tunafanya, ofisi ya makamu wa rais inafanya mchakato na kutoa elimu zaidi kwa sisi ambao ni mafundi kwa ajili ya kuweza kufanya kuzuia hizo gesi na kuweza kuzizuia taratibu kutumia ili tuweze kuepuka na hiyo hali ya uharibifu wa ozone layer.